Firdaus mathwakum. Ikhwata al-iman, nichukue fursa hii kumshukuru Allah ambaye ametuweka ndani ya Ramadhani na ameturuzuku baadhi yetu nguvu ya kufunga na siha njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitupe maonjo tukashindwa kuifunga saumu hii njema. Wama tawfiqi illa billah. Jambo halifanyiki ni maafikio kutoka kwake Allah. Leo tuna siku ya 11 kama sijakosea, na wengine 12 za saumu za Ramadhani. Alhamdulillah. Sisi tunapatikana nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una wilaya tatu. Kuna wilaya ya Ilala, nasi tupo wilaya hiyo, sehemu ya Buguruni, Rozana, mtaa maarufu unaitwa mtaa Mivinjeni au mtaa usiotoka. Ukituhitaji sisi, ukishafika nchi ya Tanzania, kama umekuja kwa ndege ukiwa airport, basi ukipiga simu tuna uwezo wa kukufata na hata na gari zetu, au ukachukua taksi pale ukampa driver taxi mawasiliano yetu akatupigia, kwa sababu wewe ulikuwa ukitumia wifi na wifi mle airport ukitoka nje inaishia pale. So ile namba yetu mpe mtu driver, tutamuelekeza na itakusaidia, atakuleta kwa gharama nafuu, kwa sababu sisi ndo tunajua distance ya airport mpaka hapa Buguruni. Ukimwambia wewe tu twende Buguruni atakugharimu 60,000 nzima, kumbe ni sehemu ya 10,000, 12,000. Tamam. Lakini pia kama unaingia kwa basi ukashukia mjini, unatokea Kenya ukaishia inapoishia Tahmiri au Tawakal basi, pia mpe mtu wa tukutuku au mtu wa pikipiki au taxi driver, basi atupigie tukuelekeze tulipo, atakuleta, tutakupokea. Na watu wa mikoani, ukifika Ubungo au Mbezi ya Magufuli, basi tupigie simu, alafu tutakuelekeza kama utachukua daladala. Na mtu anayetokea kwa upande wa meli, bila shaka atashukia Zanzibari, atashukia hapo Posta. Pia mpe mtu wa bajaji, alafu tutamuelekeza tulipo. Yani tulipo sisi tupo katikati ya safari zote hizo. Yani sisi tumezungukwa na airport, tumezungukwa na bandari, yani sehemu inayotua meli, tumezungukwa na vituo vya magari, tumezungukwa mpaka na treni. Kwa hiyo sisi hapa tupo katikati. Tungesogea kama pengine Kariakoo tungekuwa mbali na baadhi ya sehemu, lakini maksudi tumekuja hapa Buguruni kwa sababu hakuna msongamano, zahm jam haiko sana. Kwa hiyo tupo kati kati. Khairal umur au satuha, tunaelezwa bora ya mambo ni kati na kati, na sisi tupo kati na kati. Karibuni kati na kati. Tumefanya hivi kukurahisishia. Tungekuwa tuko Gongo la Mboto, tuko Chamazi, wewe unayetoka Zanzibar shughuli na hayo majina usingeyasikia. Pia tupo katika mji ambao au kijiji ambacho jina lake maarufu Buguruni. Ukisema tu Buguruni haipo mbali na mji unaitwa Illallah, yani Ilala. Ilala. Sasa basi, kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi ambacho ibada, dua zinasikilizwa sana. Pamoja Ramadhani imekuja, si kwamba matatizo yamesimama, bado changamoto zinaendelea. Wenye majini bado yangali yanatafuna tafuna, pengine mashetani wale wamefungwa, lakini majini wako huru, na saa nyingine wanaonesha ukorofi ukorofi. Lakini kuna watu wengine korogezana, hasadi. Lakini ukiachilia mbali yale maisha ya kikawaida tu, yale mambo yanaonekana mikwamo mikwamo, sasa lazima kuna suana. Kwa hiyo jambo letu la dua linaendelea, na watu wanaopiga simu kuuliza, shekhe, nimezidiwa, naweza nikaja kupata dua kwa dharura? Sisi dua siku zote, kwa sababu dua ni ibada, dua haina likizo. Mvua ikinyesha tunaomba dua, jua likiwaka tunaomba dua, usiku ukiingia dua, mchana ukiingia dua. Kwa hiyo hata likizo hatuna Jumamosi wala Jumapili wala Ijumaa.
Na zile siku watu wanazohisi ndo za weekend kama Ijumaa, kwamba pengine shekhe haombi Ijumaa, hiyo ndo tunaongeza dua, kwa sababu tunajua afdalu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa. Kwetu sisi siku kubwa ni Ijumaa. Sasa siku hii kubwa na mambo yake makubwa, kwa hiyo na sisi lazima hapo hapo tuchomekee vikubwa. Kwa hiyo dua za vichinjo vinaendelea mpaka ndani ya Ramadhani. Usiseme watakula nani, watu wakifuturu jioni watakula. Hata leo kondoo kishadondoka wadua. Sawa eh? Na wewe ukijipendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu, una ng'ombe mlete, anadondoka. Unaye ngamia mlete, apigwe kisu, Allah afungue mambo yako. Hauna basi tafuta hata pengine sadaka ndogo tuwatafute hata mayatima. Haya, hauna chochote, njoo tumlilie Mungu pia. Si kwamba Mungu akujibu mpaka uwe na chochote. Sasa una wewe unapata chochote sasa huna sasa ndio usimwombe Mungu. Mungu hayuko hivyo. Mungu si maskini kiasi hicho. Yaani ukichinja ni ile kujipendekeza tu, lakini si maskini kwamba lazima umpe dau. Hata bure bure tu. Yeye anataka moyo wako uwe msafi tu basi khalas. Kwa hiyo dua zinaendelea. Tamam. Narudia tena, dua zinaendelea na ratiba ya hapa kwetu kwa siku zote ndani ya Ramadhani mpaka nje ya Ramadhani. Ratiba kama iko kama ifuatavyo. Tunaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 2 usiku every day without missing. Asubuhi mpaka saa 2 usiku siku zote hatusimami katika kuombea na Mungu. Sambamba na hilo mpaka siku za sikukuu, kwa sababu matatizo hayaishi kwa kuja sikukuu. Upumzike wewe, lakini ukija alhamdulillah. Alafu hii sikukuu si ya watu wote, kuna Wakristo na wanakuja kupata dua, huduma haisimami, watapata dua. Lakini pia tunazo tiba za kiasili zinazotibia kabisa matatizo ya figo, ambapo mtu tumbo limevimba, miguu imevimba, yuko hoi taabani. Ziko dawa nzuri pia akija atapata. Lakini pia kuna maradhi mabaya sana ya kensa, shingo ya kizazi, ya matiti, sawa na kensa zote pia dawa yake ipo. Ukija inshallah utapata, tutamwomba Mungu. Maradhi ya kisasa, homa homa, CD4 kushuka chini, pia iko miti mizizi, ukija ukichemshiwa, ukipewa, alhamdulillah, Allah atakuongezea siku, utapata nafuu. Lakini pia tunazo dawa za maradhi hayo ya saratani, ya maradhi ya bawasiri, ya maradhi ya vidonda vya tumbo, typhoid, malaria, ngiri, nguvu za kina baba, matatizo ya uzazi na maradhi mengi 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 unayoyajua wewe, arthritis, mifupa kusumbua, goita lile, thyroid kusumbua, matatizo ya ngozi, matatizo ya kutoka na jasho nyingi mbaya, matatizo ya kutoa harufu ukeni, matatizo ya mahasadi na majini, matatizo ya vifafa vifafa. Haya maradhi dawa zake pia zinapatikana, na maradhi ya sukari pia, na maradhi ya pressure, na maradhi mengine yote inshallah kheri pia utapata dawa zake. Lakini dawa zetu hazina kemikali, na dawa zetu ni mitishamba zinapatikana ardhini, na dawa zetu ni za Kiarabu na za Kiswahili. Kwa hiyo pia hapa kwetu tunazo dawa nzuri za nchi yetu hii ya Tanzania. Ukishafika hapa insha Allah tutakusaidia kwa yote, lakini si lazima ufike kama uko mbali kwa dharura. Ukiwa ndani ya Dar es Salaam na kushauri ni vizuri ukafika. Labda umeelewa somo make dawa zatajwa, basi waweza ukaoda ukaletewa delivery. Huduma hiyo ya usafirishaji ipo, na hii delivery ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ipo, delivery ndani ya nje ya Dar es Salaam mikoani ipo, delivery nchi jirani inakwenda, delivery nchi za mbali, China, Dubai, UK, Uingereza, Marekani, USA, Manchester huko, Ujerumani huko, Holland huko, Ireland huko na pande zote za dunia pia. Alhamdulillah, huduma hii pia vivyo hivyo inapatikana. So yapo makampuni ambayo yamejisajili na yanajinasibisha na shughuli hizo. Na dua kwa mbali tunaweza tukakuombea inshallah. Tutakuombea vipi? Si tunaamini utapona na wengi wamepona. Kwa hiyo pokea uponyaji popote pale ulipo biidhnillahil karim, na tutajua jinsi gani inshallah. Lakini la mwisho, kama nilivyosema dua zinaendelea, lakini jitahidi kipindi hiki cha Ramadhani usikose.
Jitahidi kipindi hiki cha Ramadhani usizikose dua, usikose kupata dua kipindi hiki cha Ramadhani. Hizi siku pengine yale ambayo haijakuondoka Allah anaweza akaondosha kwa kipindi hiki. Mengine tuvumiliane, mengine tusameheane. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mungu, mapungufu ni yetu. Namba zetu zinapita. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wassaumu maqbul. Taqabbal Allahu minna wa iyyakum.